Wakenya wanaotafuta huduma za matibabu wataendelea kuhangaika kwa kukosa huduma hizo hadi pale mwafaka utakapopatikana baina ya serikali na vyama vya wahudumu wa afya humu nchini. Wauguzi wamesisitiza kwamba hawatarudi kazini, na hii leo wahudumu 500 wa afya katika kaunti ya Taita Taveta wamesimamishwa kazi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Kadzo Gunga.
Katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi katika kaunti ya Taita Taveta, wakazi waliofika hapa kutafuta huduma za matibabu wanapata hakuna wahudumu wa afya hospitalini kuwasaidia. Mama huyu ni miongoni mwa wanaotafuta usaidizi hapa. Mwanawe alivunjika mkono mapema hii leo na sasa hajui la kufanya.
Nimekuja hapa kuanzia mwendo wa saa 8 kija kumhudumia mtoto amevunjika mkono kutoka shuleni, lakini mpaka sasa hizi zaelekea saa 10, zaelekea saa 10 hata na nusu, bado sijapata suluhisho la mtoto. Saa bado mtoto anaumwa.
Hospitali hii ya rufaa imekuwa katika hali hii tangu mgomo wa wauguzi kutangazwa kote nchini tarehe 7 mwezi Disemba mwaka jana. Duru zinaarifu kwamba wahudumu wa afya takribani 500 katika kaunti ya Taita Taveta wamepigwa kalamu. Hii baada ya kushiriki mgomo ambao serikali ya kaunti imeutaja kuwa haramu.
Hakuna koti ambayo imeamurisha ya kwamba mgomo ambao unaendelea si halali. Kwa hivyo zile gatuzi ambazo zimepeana barua ambazo zimeweza kuwasimamisha mshahara ya wauguzi na wahudumu wengine, wanafanya kinyume cha sheria, na ni kwamba wao ndio wanaendelea kuweka chumvi katika huu mgomo ambao tunaendelea.
Huku mgomo ukiendelea, msimamo wao ni ule ule kwamba hakuna mhudumu wa afya ambaye atarudi kazini hadi pale mkataba wa maelewano kati ya Wizara ya Afya, Baraza la Magavana na vyama vya wahudumu wa afya kutiwa saini.
Our members should stay put until such a time that the government, especially the COG, will see it fit for them to come and sign the return to work agreement with us, because they were fully engaged, they were fully present, they were fully represented in the negotiations which were concluded.
Viongozi wa muungano huu wa afya sasa wamesema huenda wahudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Moi na ile ya kitaifa ya Kenyatta kujiunga na wenzao wanaogoma.
Remember, you can't have a healthy nation when the health workers are not healthy, psychologically, physically, and mentally.
Mgomo utaendelea mpaka wakati ule tutakapo kusikizwa kama wahudumu wa afya, kwa sababu kwa sasa tumeachwa kama mayatima.
Mgomo huu wa wahudumu wa afya umeingia siku ya 36 hii leo. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.